Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na lishe na ni kwa namna gani tunaweza tukaepuka na magonjwa yanayotusumbua kwa kupitia ulaji wetu wa kila siku. Na kwa siku ya leo tunataka tuangalie namna ya kuandaa nyama na kutibu nyama, kwa sababu kwenye nyama nyekundu hata nyama nyeupe maandalizi yake yasipozingatiwa vizuri inaweza ikatupelekea kemikali kama mbalimbali, kama tulivyokwisha kuona kwenye video ya kwanza tuliangalia kemikali mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea saratani pale ambapo maandalizi ya nyama nyekundu au nyama nyeupe haitachukua nafasi yake vizuri. Lakini hii video inakuja na solution kwamba ni kwa namna gani sasa tunaweza tukaepukana na hizo kemikali ambazo zinaweza zikatokea kwenye nyama nyekundu pale ambapo maandalizi haitaenda vizuri. Kwa hiyo kwa wewe ambao unapenda nyama nyekundu, kwa wewe ambao unapenda kula nyama, ni vizuri ukafuatilia video hii, itakusaidia ni kwa namna gani unaweza kuepukana na hizi kemikali kwa kuandaa nyama na kutibu nyama. Sehemu ya kwanza tunaenda kuangalia namna ya kuandaa nyama, lakini sehemu ya pili tutakuja kuangalia namna ya kutibu nyama. Kwa hivyo ni vizuri ukafuatilia. Hebu tuanze na hii sehemu ya kwanza ambayo ni part 1, ni namna gani tunaweza tukaandaa nyama nyekundu. Namba moja tunasema osha mikono yako kabla na baada ya kushika nyama. Tunatakiwa wakati wa kabla ya kuanza kuandaa nyama nyekundu kuikatakata na kuiosha na nini, nitakiwa kwanza tunawe mikono iwe safi. Lakini baada ya kumaliza pia kuandaa nyama nyekundu inatakiwa vile vile pia tunawe mikono. Hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu kuna microorganism nyingi sana ambazo zinazopatikana kwenye nyama ambazo hatuwezi tukaziona kwa macho, kama hizo pathogens, bakteria mbalimbali. Kwa hiyo nyama ni chakula mojawapo ambacho inaweza kaeneza pathogens nyingi au bakteria nyingi kupita kiasi. Kwa hiyo ni vizuri tukaosha kwanza mikono yetu vizuri, na baada ya kumaliza hiyo kazi pia tuoshe ili tusiendelee kueneza bacteria katika vyakula vingine na vyombo vingine ambavyo tutavitumia. Kwa hiyo hayo ndio maandalizi mazuri ya nyama. Kuna siku niliwahi kusoma nakala moja, gazeti moja kama miaka miwili imepita, gazeti la Mwananchi, walikuwa wanaelezea na kufafanua kuna wataalamu wengi kutoka sehemu mbalimbali, Uingereza, madokta kutoka Marekani na Ujerumani, walikuwa na discuss au walikuwa wanaongelea kuhusiana na nyama nyekundu. Ndiposa nikaona sehemu fulani waliandika kwamba mtu anayeosha nyama nyekundu kwenye maji yanayotiririka anaweza kaeneza bakteria nyingi zaidi kuliko yule mtu anayekula nyama. Kwa hivyo kwa mantikio nyama nyekundu inakuwa sio nzuri sana kwa sababu inakuwa na bakteria za aina mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri tukanawa, tukazingatia usafi zaidi katika kuandaa hicho chakula ili kiwe na manufaa na kiwe vizuri zaidi, kwa sababu tunaweza tukaeneza bakteria tusipokuwa makini. Lakini namba mbili anasema usitumie chombo kilichotumika kuwekea nyama kuwekea vitu vingine. Chombo ambacho umetumia kuoshea nyama nyekundu, tena usitumie hicho hicho chombo tena kuoshea vyakula vingine, mboga za majani au samaki na kadhalika. Ili kile chombo kitengwe au kioshwe vizuri. Kwa hivyo tusichanganye chombo ambacho tumetumia kuoshea nyama au kuandalia nyama tukaweka na vitu vingine pia, itakuwa sio vizuri sana, kwa sababu tunaweza tukaeneza bacteria kwa namna hiyo. Lakini namba tatu tunasema kwamba osha chombo kilichotumika kuoshea nyama kabla ya kuweka vyakula vingine. Ni vizuri tukaosha kile chombo vizuri kwa kutumia sabuni vizuri ili ndipo tuweke vyakula vingine. Kwa hivyo hayo ndio maandalizi ya nyama jinsi inavyotakiwa iwe. Lakini namba nyingine ambayo namba 4 anasema tunza nyama kwenye friji kama haitatumika muda huo. Endapo ukishatengeneza au kuandaa nyama yako vizuri, ni vizuri ukaitunza kama haitatumika kwa muda huo, kama haitaliwa kwa muda huo au haitaandaliwa kwa muda huo, basi ni vizuri tukaitunza kwenye friji. Tunasema kwamba tunapochukua nyama na kutunza kwenye friji, mara nyingi inasaidia kutosambaa kwa hizi bacteria, lakini haiwezi ikaua bacteria. Inazuia tu isisambaa kwa kasi. Kwa hivyo inasaidia kufanya nyama iweze kutunzwa vizuri na bacteria kutoweza kuenea kwa kasi. Lakini nyingine tunasema kwamba unaweza kupunguza mafuta yaliyoko katika nyama kama inawezekana. Kwa mfano ni vizuri tukapunguza nyama na mafuta ambayo yanayopatikana kwenye nyama. Kwa mfano kwenye kuku kati ya ngozi na nyama mara nyingi inakuwepo na mafuta fulani.
Unaona, lakini hapa ningeshauri kuku wa kienyeji zaidi kuliko kuku wa kisasa. Kwa hivyo katikati pale kuna kuwepo na tunasema kuna visible fat na invisible fat. Yaani kuna mafuta yanayoweza kuonekana kwa macho, lakini kuna mafuta ambayo hatuyawezi kuona kwa macho. Kwa hivyo ni vizuri tukapunguza kadri iwezekanavyo yale mafuta ili isituletee matatizo mengine katika miili yetu. Na pia kwenye nyama pia kuna mafuta ambayo tunaweza tukayaona, ni vizuri tukayapunguza. Unajua hata kwa Wakristo au wanaosoma Bible, nitashangaa sana kama tutakuwa tunatumia mafuta ya wanyama sana. Ina maana yale mafuta ambayo inaweza ikapatikana kwenye nyama tunaweza tukala, lakini mafuta kama mafuta ya wanyama, ingawa ndio inastahimili joto kali kukaangia vyakula na vitu kama hivyo, sio vizuri sana, kwa sababu Biblia inakataza. Unajua Biblia inakataza tusile nyama, yani tusile mafuta pamoja na damu, kwa sababu Mungu anatukataza. Ukisoma Kumbukumbu la Torati inatukataza tusile mafuta ya wanyama pamoja na damu ya wanyama, ingawa imekuwa ikitumika kwenye jamii zingine wanakula damu, lakini ni kwa sababu hatujapata mwanga wa Mungu zaidi. Mungu hataki tutumie damu ya wanyama, lakini pia hataki tutumie mafuta ya wanyama. Biblia inakataza. Tutakuja kuleta hilo fungu na unaweza ukalisoma ukafuatilia kwenye Biblia. Tunaweza tukakaangia, kuna video fulani ambayo unataka, kama unataka ungependa kujua namna gani ya kukaanga, kutumia vyakula vya mafuta ya mimea kukaangia vyakula, kuna video nimeelekeza, lakini hata mafuta ya nazi pia inafaa. Lakini tukisema pia hata tutafute mafuta ya wanyama kukangia vyakula pia itakuwa ni ngumu, ingawa inastahimili joto kali. Kwa hivyo ni vizuri tusitumie, kwa sababu kibiblia tunasema kwamba damu ya wanyama sio nzuri, na Mungu alijua kitu fulani, kwa sababu ukombozi wa binadamu ilitokana na damu. Na pengine Mungu, ndio maana Mungu alikuwa anatukataza tusile nyama, kwa sababu pasipo damu kumwagika binadamu asingeokolewa. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua, na ndio maana akutanguliza pia nyama. Nyama imekuja baada ya gharika. Na ndio maana alifanya hivyo, kwa sababu alijua kwamba binadamu siku moja ataanguka dhambini na damu ndio itakayomuokoa. Kwa hiyo pasipo damu binadamu asingeokolewa. Kwa hivyo damu sio nzuri sana, lakini pia na mafuta yake pia sio mazuri sana. Kwa hivyo tunaweza tukapunguza kidogo mafuta yanayopatikana kwenye nyama na hatimaye tukaendelea na maandalizi mengine. Lakini tunasema kwamba usichome nyama kwenye mafuta mengi, huzalisha sumu aina ya mutagenic. Tunasema kwamba kama tulivyokwisha kuona kwenye somo fulani tuliongelea kuhusiana na kuchoma nyama nyekundu kwenye au nyama nyeupe kwenye mafuta mengi ni hatari zaidi. Kuna tafiti nyingi ambazo ziliwahi kufanyika na kuna tafiti iliyofanywa na jamii ya Finland, waligundua kwamba wa mtu anayechoma nyama kwenye mafuta mengi, mara nyingi kuna moshi fulani au smoking fulani ambayo inaenda kusababisha hizi kemikali aina ya mutagenic ambayo inaweza katupelekea kansa kwenye seli zetu. Kwa hivyo sio vizuri tukachoma nyama, yani vyakula vya nyama na jamii yake, nyama nyekundu na nyeupe kwenye mafuta mengi. Uchome vyakula vingine hata za jamii za vegetables, yani mboga mboga, kuliko kuchoma nyama nyekundu kwenye mafuta mengi. Ni hatari zaidi, kwa sababu tunasema kwamba kadri unavyozidi kuchoma nyama kwenye mafuta mengi, unatengeneza hizi mutagenic, yani sumu mara 8 zaidi. Yaani kwa mfano, na pia wakasema kwamba uchomaji wa nyama inatofautiana na nyama. Kwa mfano mtu anayechoma nyama ya nguruwe, yani beef, kwenye mafuta mengi anasababisha bakteria hizo mutagenic zinakuwa ni mara 8 zaidi kuliko mtu anayechoma nyama ya ng'ombe, yani beef, pamoja na nyama zingine. Kwa hivyo ni hatari zaidi, tusichome nyama, bali nyama inatakiwa iokwe. Utafuta video ambayo nimeelekeza namna ya kuandaa nyama, iokwe tu vizuri na itakusaidia. Kwa hiyo tusichome nyama kwenye mafuta mengi, ni hatari zaidi, kwa sababu tunaweza tukapata chemical zaidi. Kwenye sehemu ya pili tunaenda kuangalia namna ya kutibu nyama. Kwa hivyo ni kufuatilia. Lakini kingine tunasema kwamba tumia mara nyingi nyama ambayo ina mafuta kidogo kama kuku kuliko nguruwe. Tunasema katika uchaguzi wa nyama kuna wanyama automatically wanakuwepo na wanakuwa na mafuta mengi jinsi walivyo na kutokana na vyakula wanavyokula. Mfano tunasema wanyama wa Wanyama kama omnivorous, yani wanyama wanaokula kila kitu kama nguruwe, mara nyingi achagui vyakula, anakuwepo na mafuta mengi, ingawa mafuta yake tunasema ni monounsaturated fat, ni mafuta ambayo hayana madhara sana katika mwili wa binadamu, lakini nyama ya nguruwe ina uwezo wa kutunza au kuhifadhi bacteria kwa hali ya juu, tena kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo ndio maana tunasema nyama ya nguruwe sio nzuri sana ikitumika, kwa sababu ina contain a lot of pathogens, ina pathogens nyingi, kuna bacteria, kuna parasites wengi sana wanapatikana kwenye nyama ya nguruwe. Unaona, tutakuja kuangalia somo la nyama ya nguruwe kama nyama ya nguruwe peke yake. Kwa hivyo sio vizuri. Kwa hiyo unapoenda buchani au sehemu, ni vizuri tu au ni vizuri tukakimbilia kwenye nyama ya kuku au kienyeji ambao kidogo ana mafuta kidogo kuliko kukimbilia nyama ya nguruwe ambayo ni mafuta mengi ambayo mwisho wa siku inaweza kutupelekea matatizo kama hayo. Lakini tunasema kwamba endapo utatumia oven, basi seti nyuzi joto 70 sasa na Fahrenheit 158, au kama ni joto la ndani iwe 180 centigrade ambao sasa na Fahrenheit 356. Tunasema kwamba ni vizuri tukaseti kwa wale wanaotumia oven, ni vizuri ukaseti angalau nyuzi joto 70, unaona, na ya ndani iwe angalau 180 ili kuweza kukausha nyama yako vizuri. Oven ni chombo mojawapo ambacho kinaweza ikakausha nyama vizuri na kikaandaa nyama vizuri zaidi. Na hata nyama ya nguruwe, kwa wale wanaokula nyama ya nguruwe, tunashauri kwamba angalau waweze kukausha nyama ya nguruwe kwenye oven. Ni sehemu nzuri sana ya kukausha nyama ya nguruwe kuliko kukausha kwenye moto au kuliko kuweka kwenye mafuta. Unakuta mtu anachukua nyama ya nguruwe tena atumbukize kwenye mafuta mengi anakaanga. Ni hatari sana. Na nyama hii ni kama tulivyoona ni nyama ambayo inaongozwa na bacteria nyingi, pathogens, parasites tutakuja kuangalia. Ingawa ndio nyama inayoongozwa kwa kuliwa duniani kwa kasi ya ajabu. Kwa hivyo ni vizuri tukawa makini katika kuandaa nyama. Hii ni sehemu ya kwanza. Tunakuja kwenye sehemu ya pili, namna ya kutibu nyama. Usiwe mbali, ni kutafuta tu hiyo video ili uweze kujifunza namna gani uweze kutibu nyama. Hapo tulikuwa tunaangalia namna ya kuandaa nyama, lakini sasa sehemu ya pili tunaenda kuangalia namna ya kutibu nyama ili ndipo baadaye iweze kuokwa vizuri na kadhalika. Asante na tukutane katika sehemu ya pili.